Ndugu waandishi, Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tunawashikilia watuhumiwa watano kwa ajili ya kosa walilotenda la wizi wa mtoto, na tumefanikiwa kumpata yule mtoto mchanga wa mwezi mmoja. Kama ambavyo niliwaambia kwamba tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 3:30 usiku mtoto aliibiwa katika mtaa wa Migera, kata ya Nshamba, hapa manispaa ya Bukoba mjini. Mara baada ya taarifa hizi kutufikia, tuliendelea na msako tukitumia wasiri kama ambavyo tulikuwa tunatumia, lakini tuliendelea na juhudi za kuwatafuta. Tulipata taarifa fiche kwamba mara baada ya kumwiba mtoto huyu, baadhi ya watuhumiwa waliondoka na mtoto huyo kwenda kwa mganga wa kienyeji Kamachumu Muleba. Tulifuatilia huko, bahati mbaya tulifika pale Muleba akiwa tayari yule aliyekuwa ameondoka na mtoto ameshapanda basi kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliendelea na juhudi, hatukuacha, hatukukoma, tuliendelea kuwasaka kwa sababu baada ya kutoka kule Kamachumu ni kama walitawanyika sasa, huyu aende huku, huyu aende huku. Tuliendelea kuwasaka, na huyu aliyekuwa na mtoto huko Dar es Salaam alipogundua kwamba tunamfuata, akatutoroka tena Dar es Salaam kurudi Dodoma. Kwa hiyo alipotoroka kufika Dodoma, sisi kwa kuwa tulikuwa tunaendelea kumtafuta hatukukata tamaa. Ndipo tarehe 8 mwezi wa 12 majira ya saa 12 jioni tulimpata mtuhumiwa huyo akiwa na mtoto yule mchanga. Mtoto yuko salama na tayari juhudi zetu kama jeshi la polisi tumeshamuunganisha mtoto huyo na mama yake mzazi, na anaendelea vizuri na kupata huduma zingine za afya, lakini hajaathirika, yuko salama. Kwa hiyo hawa sasa watuhumiwa watano tunakamilisha taratibu za uchunguzi, tutawafikisha mahakamani mara baada ya kukamilisha hizo taratibu za uchunguzi. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi hasa katika matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwa ajili ya kufichua wahalifu na uhalifu ambao unatokea. Nitoe wito tena kwamba waendelee kutuamini jeshi la polisi kwamba kila tunapopokea taarifa tunafanya kazi ya kuwakamata wanaohusika ili kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Nitoe onyo, nilishawaambia kwamba wiki hili ambazo zimeisha juzi tulikuwa na wiki la kupinga ukatili kwa jinsia na watoto. Vitendo kama hivi, mtoto yule ni mdogo, kumuiba ukamzungusha karibu wiki nzima ni ukatili, ni ukatili usio na kipimo. Kwa hiyo waache mara moja wanaofanya vitendo vya kikatili dhidi ya watoto na wanawake. Upelelezi wa awali unaonyesha tu kwamba alikuwa na msongo, alitaka kumchukua mtoto ili akamtunze, na ndio maana alikuwa naye. Kwa hiyo huko kwa mganga hawakwenda kwa ajili labda ya ushirikina, huko kwa mganga walikwenda ili kumfanya mtoto.
Woyo, woyo, woyo.